Bila kukosa chonde chonde kwenye runinga yako, tutakufikia na sheha wako tani kwako ndani ya hii safari safari, tutayasikia maoni yako.
Njia ile pale itanuliwa, angalau zipatikane njia mbili.
Tokea mimi nilio hapa 82 naona na shida ya maji mpaka ile.
Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa kipindi cha Safari, na kukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri kabisa. Bango juu linasomeka KMKM Fiber Building Zanzibar. Bango kubwa, geti kubwa. Mtangazaji wako naitwa Sadiki Ali, ukipenda niite Flash wa pekee. Na hii ndo Safari. Leo tunatembelea humu ndani kujua kazi ambazo zinafanyika ndani ya Zanzibar katika jeshi la KMKM. Mtazamaji wa Safari, ungana nami katika safari hii ya leo ambayo kuna mambo mazuri mno sana nitakuletea. Leo sitokuwa na sheha, bali nitakuwa na wakuu wa humu ndani kujua maili matatu. Karibu nikukaribishe sana. Hodi. Naam komanda. Salamu alaykum.
Salamu salamu.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Kwa jina mimi naitwa Sadiki kutokea ZBC na kipindi kinaitwa Safari. Labda unaitwaje?
Kwa jina naitwa LCDR Rashid Masemo Ame, ni msaidizi wa kiwanda cha KMKM Fiber.
Rashid
Rashid Masemo Ame.
Masemo Ame.
Ame, ndio.
Hapa ni kama nani
Hapa ni kama ni msaidizi tu meneja wa kiwanda hichi.
wa kiwanda?
Ndio.
Kiwanda hichi kinajishughulisha nini na nini na nini?
Kiwanda hichi kinajishughulisha na kutengeneza boti za fiber na pia tunakarabati. Kama una boti yako mwenyewe mbovu tunakarabati pia. Na pia kama kuna boti zile za mbao zile tunatia fiber pia.
Boti za mbao na boti za aina fiber ni vitu viwili tofauti.
Tofauti hizo. Ndio.
Kwa hiyo mbao inabakiwa ni kwa ni mbao ambao nyinyi moja kwa moja hizi hamfanyi.
Hatufanyi sisi moja kwa moja. Sisi tunatengeneza.
Lakini mwenye boti ya mbao anaweza akaleta hapa.
Anaweza kaleta kama anataka kutiliwa fiber ngwanda zile tunatia fiber.
Kwa hiyo boti ambayo inaweza katiwa ika fiber, ambapo mageuzi hayo yanafanyika humu ndani.
Ikatiwa fiber. Tunafanya ndani katika kiwanda hichi hapa.
Kwa hiyo humu ndani mnazalisha na kila kitu nyinyi wenyewe.
Ndio hapa hapa pa KMKM Kibweni.
Anahusika mtu wa kawaida yote kuja hapa?
Mtu yoyote anakaribishwa.
Ndio.
Anahusika hapa na wasiwasi wote anakaribishwa katika kiwanda chetu hichi.
Nitafurahi kama tutaenda kutembelea tukajua huduma ambazo zinapatikana humu ndani.
Haya, asante asante, karibuni.
Nikushukuru naomba tuongee. Mnaambia unaitwa?
Naitwa LCDR Rashid Masemo.
Rashid. Natumia sana Rashid hapa. Asante sana mtazamaji wa Safari, hapa nimefika na mwenyeji ambaye ameweza kutupokea anaitwa Rashid. Yeye ni kamanda, yuko hapa humu ndani. Tutapata kujua mazuri kabisa, lakini unaambiwa kwa humu ndani huduma kubwa ni utengenezaji wa boti za aina ya fiber. Lakini kama una boti la mbao kama la mzee fulani hivi mitaa fulani ya shamba, kama likichoka choka unaweza kuleta humu ndani ukapigiwa fiber, au sio bwana? Na hii ndo Safari. Mtazamaji wa Safari, kwenye macho yangu mbele nakutana na boti kubwa ile hapa la aina ya fiber. Hii boti imetengenezwa hapa,
Hii boti imetengenezwa hapa hapa KMKM.
yaani ninyi wenyewe, ramani na kila kitu ni nyinyi.
Ni sisi wenyewe kila kitu hapa. Tumetengeneza hapa hapa kiwanda KMKM na fundi wetu mkuu ni huyu hapa na yeye atakuwa na maelezo zaidi.
Ni fundi mkuu. Naam. Salamu alaykum. Vipi hali?
Alaikum salam. Safi kabisa.
Habari za kazi?
Alhamdulillah.
Kwa jina
Jina langu mimi naitwa Isa Hamis Dadi.
Isa Hamisi Dadi.
Ndio.
Ni mambo ni fundi mkuu hapa.
Ndio, sawa sawa. Mimi ndo mhusika mkuu hapa kwa sekta ya ufundi na kusimamia baadhi ya uendeshaji wa kiwanda hichi pamoja na kushirikiana na wenzangu wa KMKM.
Ndio. Toka kwanza hichi kiwanda kimetimiza miaka au miezi au ni nini?
Kwa sasa tuna mwezi wa 4 sasa, kwa sababu tuliingia katika utengenezaji wa maeneo haya. Tulipomaliza ndo tukaanza uzalishaji kwa ajili ya kusubiri tenda zaidi kwenye serikali na kwa watu binafsi mbalimbali hapa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu.
Ndio. Jeshi la KMKM tumekwisha zoea kujua ni watu ambao wanadili na bahari zaidi ya uokoaji labda na vitu kama hivyo, lakini leo mnatuambia kuwa mnatengeneza boti. Haya mambo yamekujaje kujaje?
KMKM walikaa wakafikiria baada ya kuona katika kufanya uokozi wao, wakaona kwamba boti nyingi sana wanaenda kuziokoa, siku nyingine hawazipati, wanapata watu au watu wanapotea moja kwa moja, na wakaona kuna viwanda vinatengeneza boti na boti zao hazipo katika viwango ambavyo kuwa wao KM wanataka kama waokozi wa taifa hili katika sekta bahari. Wakaamua chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Kombodo Msingiri Kwamba tutengeneze boti za fiber zilizo na kiwango kinachostahiki kwa wavuvi wetu nchini kwetu Zanzibar. Ushanifahamu. Kwa maana hiyo ndo tukaanzisha hichi kiwanda. Tulipoanzisha tukakitengeneza chombo au tunatengeneza fiber ambazo kuwa zina ubora nzuri, na fiber hizo hata ikazama baharini basi fiber haiwezi kwenda chini kulingana na vigezo tulivyovitumia. Sasa hapo nadhani mvuvi akienda baharini ikitokezea kuzama boti hiyo, basi akitoa taarifa kwenye kikosi cha uokozi KMKM, watafika pale boti hata kama imezama, lakini wale watapata kujiokoa hata kama hawana life jacket, kwa sababu boti haiwezi kwenda chini, itakuwa inaelea na maji.
Mimi nitoe pongezi kwa wazo ambalo mlowaza kuona kuwa katika uokoaji wenu wingi unakwenda kuwa mnapata watu ama boti ama chombo wa mnakikosa, lakini mmeamua kuzalisha boti ambazo sio rahisi kwenda kuzama. Labda niseme tu wananchi wa kawaida hii fursa wanaitumia vipi? Maana humu ndani naona tumo ndani ya kambi, wanaweza kaja humu ndani bila ya tatizo lolote.
Kwanza tunashukuru uongozi wetu wa kikosi, Mheshimiwa Komodoo Msingiri ametengeneza miundombinu itakayofanya kwamba yule mteja akija awe hawezi kupata usumbufu. Akifika katika geti kuu kule, basi atapewa maelekezo na atapewa mtu kwa ajili ya kuletwa katika kiwanda rasmi. Na akija katika upande wa kiwanda rasmi pia kuna watu wetu wa vikosi, ukifika unajieleza tu, mimi nakuja katika kiwanda cha fiber, basi unapokewa vizuri kama mteja anavyotakiwa kupokewa, halafu anafikishwa katika sehemu husika, basi huyo mteja atakuwa yupo katika amani.
Kwa hiyo bei, kila kitu anakipata hapa hapa atakapofika.
Bei kila kitu atakipata kiwandani akifika, kwa sababu tuna ofisi zetu, lakini bado tunaendelea na finishing, hatujamalizia.
Ndio.
Lakini akifika atapewa bei, na bei zetu ni nzuri kiukweli, kwa sababu tumefanya kama kumsapoti Mheshimiwa Rais katika mradi wake wa uchumi wa bluu, ili Mheshimiwa Rais ajisikie kwamba kweli katika kikosi watu wangu ni wazalendo na wameamua kunisapoti kwa dhati, na ndio maana tunafanya boti hizi ziwe bei rahisi na ziwe zenye kiwango kizuri.
Ndio. Nikushukuru sana. Lielezee kwa ufupi kabisa ili boti hili ni aina gani na kwa nini limetengenezwa vipana na vitu kama hivyo. Kwa dhamira yake ni nini boti hili?
Hii boti kiukweli tumeitengeneza kwa kutumia fiber. Tukizungumzia fiber ni mchanganyiko wa material kama vile resin, tunatumia vitambaa tulivyozoea, vitambaa tunaita vya fiber, na tumetumia chuma hizo kwa ajili ya kutengeneza show, na huu ni mpira ambao kwa tunaita ni fender. Pia unasaidia boti inapoamba katika ukuta au boti nyingine ili ile fiber isichunike. Na hizi mbao tumetumia kwa ajili ya kenip. Watu wamezoea sana kwamba kenip tutumie stainless steel, lakini sisi tulisema tutumie mbao kama kutumia utamaduni wa nchi yetu, kwa sababu hii boti kazi yake ni ya utalii.
Hii kwa ajili ya utalii.
Hii kwa ajili ya utalii, basi na watalii wanapenda zaidi vitu vya kitamaduni.
Kwa hiyo hii bado haijashuka baharini.
Bado haijashuka kwa sababu tupo katika finishing, hatujamalizia. Tulipeleka tu kwenye maonyesho ili kujua kwamba KMKM tunaweza.
Naomba tutembee tembee kwa ndani kidogo tupate kuzungumza. Mkuu, habari?
Njema sana, nashukuru.
Kwa jina labda?
Mimi naitwa Luteni Yahya Nasihaji kutoka kikosi cha KMKM Zanzibar.
Hapa kazi yako ni ipi zaidi hapa?
Mimi kwa upande mwingine vile vile naweza nikasema kwamba ni fundi mkuu katika kikosi cha Faiba, katika kikundi hichi cha Faiba.
Katika maelezo ambayo tumekushasikia hapa kwa mwanzo.
Ndiyo, ni kweli ni yale yale, lakini sasa labda kwa kuongezea kitaalamu zaidi ni kwamba boti kama tunavyoziona hizi hapa
Ni yale yale. Tuanze kwenda mpige picha yangu, naomba tuongoze huku tuna mawili matatu.
tunapenda kuwahakikishia watumiaji wa boti za Faiba ama watumiaji wa vifaa vyote vya Faiba kwamba KMKM kama kikosi chenye uelewa mkubwa sana wa baharini tunahakikishia kwamba boti zetu ziko vizuri, ziko salama na ziko katika kiwango kinachokubalika.
Twende tu.
Na kama wanavyoziona hizi zimetengenezwa katika mchanganyiko wa kemikali tofauti tofauti, kwa sababu mtu anaweza kajiuliza hii fiber ni kitu gani? Walio wengi wanafikiria kwamba labda fiber pengine labda ni mapande ya shiti fulani kama yalivyo ni hardboard labda vile. Unaweza kununua hardboard lako baadaye ukalitengeneza kupata kile kitu unachokitaka. Kumbe sivyo.
Haya madini mnatolea wapi?
Madini tunanunua kutoka sehemu tofauti tofauti. Inawezekana ikawa ni nje ya nchi, umeona? Lakini sasa kama unavyoona kwamba hii boti unavyoiona hapa kuna mchanganyiko wa chemical tofauti. Kuna kitu ambacho kinaitwa huu mwili unavyoona hapa. Huu weupe.
Yaani hili hapa.
Hii inaitwa ni gel coat. Ni chemical ambayo tunaita ni gel coat. Ukiona ni mfano wa rangi. Kwa mtu wa kawaida ambaye haelewi anaweza kusema labda ni rangi ya kawaida.
Rangi Kwenye nyumba tu hivi.
Anaweza akasema labda pengine ni rangi ya kwenye nyumba, lakini hii kiutaalamu tunaita gel coat. Lakini sasa kuna kitu kingine kinaitwa resin. Resin ni polyester, polyester resin ndio hii unayoiona hapa juu, hii ya juu yake
Mtazamaji, nataka nikuoneshe vizuri, kuna utofauti baina hili hapa ambalo unalitizama rangi nyeupe na hii hapa juu, ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Hii madini yake ni kitu gani?
Wakati wa uundaji wa boti yako, katika chungu chako, baada ya kukisafisha chungu chako, tukikusudia chungu maana ni mold ile pale, kama unavyoona ni mold ile ile unaisafisha katika hali ya uzuri, kuupata mwili uliokuwa uko safi kabisa. Kwa hivyo hatua ya mwanzo pale kwenye mwili wako baada ya kusafisha, kuna kitu tunakiita wax. Ina maana chombo chako chote kile unakipaka wax chombo kizima. Baada ya kumaliza hiyo wax, kuna kitu tunakiita PVA. Labda tujiulize PVA ikoje?
Kama ipo tuende tuoneshe kamanda, kama ipo karibu naweza kuiona. Haya madini tupate kuonesha mtazamaji, ni kuoneshe kitu kimoja baada ya chingine. Tumekuja zetu jikoni huku.
Sasa PVA ni kitu gani?
Kama
PVA iko katika muonekano wa kimiminika chenye uhalisia wa umajimaji, mfano wa maji meupe kabisa yale, ambacho hicho baada ya kuweka hiyo wax,
hii kwanza, kama hizi ndoo ni ile hii na ndoo nyeupe na ile dudu imeonyesha mwanzo kuna jeupe ile fiber.
ndio ni kitu hichi hapa, ni kitu hicho hapa ambacho tunakiita gel coat hicho.
Ni hii
Gel coat ambacho ni kitu kinakuja baada ya kuweka wax wako, unaweka PVA, baadaye ndio kinafuatia kitu hichi hapa. Kwa hivyo kile kitu tulichokizungumza pale ni hichi hapa kinapakwa, ama sasa hichi itategemea.
sio rangi hii unasema wewe.
Hii ni gel coat, ni mfano wa rangi, lakini
Kwa hiyo uweze kupaka katika nyumba.
hapana, hii huwezi kutumia kwenye majumba. Kwenye majumba tutumia rangi yako ya kawaida, lakini hii tunatumia kwa ajili ya vyombo vyetu hivi hapo unavyoviona. Na kwa mfano tu, kama itakuwa haimo hii, unao uwezo wa kuitengeneza boti wewe bila ya kuwemo hii, lakini sasa athari yake ni nini? Ni kwamba kile chombo kitakuwa kinaonesha bahari nzima, mtiririko mzima wa bahari chini kulivyo, kitu ambacho itakuwa ni hatari sana kwa mtumiaji.
Aha, kwa hiyo
Hichi tayari kama wakati unapoweka hii tayari unakuwa wewe tayari umeweka kivuli pale cha kutoona kufika chini.
inazuia kuona kama kioo na kioo. Hakuna watu ambao wanaopenda hizo boti ambazo hiyo haina wewe mtu apate kuona chini, apate kuona masamaki nini.
Hakuna kitu hicho kitaalamu kabisa, kitu hicho huwezi kukifanya kabisa, ni kubwa sana tena, lolote linaweza likatokezea katika.
Kwa ni hatari. Kwa nini kwa bahari na majini ama vipi?
Unajua kila mmoja na maumbile yake, kila mmoja na maumbile yake. Inawezekana pengine huyu pengine baada ya kuona harakati fulani pale akapata kizunguzungu wakati uko baharini, pengine lolote likamtokezea akaweza kusababisha ajali iliyo kubwa zaidi.
Nimekuelewa. Matenki makubwa nayoona hapa ya kazi gani?
Hizi tenki hizi mna kemikali ambayo tunaita, ndio hiyo resini niliyokuambia.
Ndio.
Kitaalamu hii inaitwa polyester resin. Ni nini polyester resin ama ikoje? Polyester resin iko mfano wa kimiminika kilicho kizito, mfano ndio hiyo kabisa.
Ndio. Ambayo naona hapa. Ni kama gundi gundi.
Ni gundi fulani. Hii kimuonekano iko kwa mfano wa kimiminika cha kinachofanana na asali nyeusi. Uzito wake vile unavyoiona, hata rangi yake vile vile kinafanana na kitu kama hicho hapo.
Kamanda, mimi nimekusikia maili matatu nimeyapata, najaribu nataka kuzungumza na watu mafundi kaida fundi. Naona mzee una mimina mimina hapo.
Sawa.
Ha?
Ndio.
Kwa jina unaitwa nani labda?
Kwa jina naitwa Hamadi Atibu Hassani.
Hamadi?
Hamadi Atibu Hassani.
Kazi yako kubwa hapa ni nini?
Kazi yangu kubwa mimi ni kuchanganya dawa kwa ajili ya kutengeza hizi fiber.
Ndio, ina athari na mnavaa hizi. Mbona mimi mjanipa hapa?
Tunavaa mask.
Kamanda, mniambia hii dawa ina athari. Mbona mimi mjanipa nikuvaa chochote hapa?
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Kimatumizi wakati wa kufanya kazi, kiutaratibu tunatakiwa lazima tuchukue tahadhari wakati wa kufanya kazi.
Ndio.
Na hii kama tunavyoona ni kweli ina athari, hususan inapotokezea kwa bahati mbaya. Inapotokezea kwa bahati mbaya, pengine umeimeza ama imeingia kinywani kwa bahati mbaya na ukaimeza, basi kinachotakiwa kwanza, hatua ya mwanzo kabisa kuchukua, unatakiwa wewe ambaye umeimeza hicho kitu, unatakiwa upewe maji mengi sana. Unatakiwa upewe maji mengi sana.
Sema utaweza kuyanywa kweli?
Unatakiwa lazima ulazimishwe kupewa maji mengi sana, baadaye ukimbizwe hospitali.
Yaani huduma ya kwanza ni kunywa maji, sio kutafuta plasta wala nini.
Ni kunywa maji mengi sana. Hapana, usifanye jingine lolote. Unatakiwa upewe maji mengi sana huku unakimbizwa hospitali. Na hususani inapowekewa kuna chemical fulani.
Subiri tazame kwa mtazamaji, si hii ni kitu gani? Naona Fundi, naona watu wanatikisa tikisa hapa.
Hapa mpaka sasa hivi tupo katika utaratibu wa kuitoa boti ambayo kwa tumeitengeneza hiyo, kwa sababu hapa hii ni moldi, sehemu ya kutengenezea boti ili itoke soko.
Mtazamaji, naomba uangalie jinsi inavyotolewa boti kwenye chungu, wanakita chungu. Boti inatolewa katika chungu. Mtazamaji, naomba tuangalie.
Hapa ndo inatolewa katika chungu na boti inatengenezwa humu.
Naomba nikuachie usikilize huku. Mtazamaji wa kipindi cha Safari, watu wako kazini. Watu wako kazini wanatoa boti ambayo imo katika chungu cha kutengenezea. Hiyo boti aina ya fiber ndo inatolewa. Nataka nikuache mtazamaji kwa uzuri kabisa tuangalie mafundi ama wataalamu wanavyoivua katika chungu hicho. Asante sana. Nimepewa hapa nami kifaa nivaa hichi kwa ajili ya kujikinga hapa. Navaa nusu nusu ili nipate kusikika hapa. Kazi inaendelea. Mtazamaji wa kipindi cha Safari, unaona fiber inavong'ara hiyo. Imetoka katika chungu, na chungu ndio hichi hapa chini kina maji. Hichi ndio chungu ambacho imetolewa fiber hiyo mbichi, ndio kwanza inatoka humu ndani. Wow. Wow, safi. Safi kabisa. Safi kabisa. Tunaiona hiyo inapelekwa. Fiber inaondoka. Imetoka katika chungu mbichi. Mkuu, nimeona hapa.
Ndio.
Nimeona utaalamu wa kutolewa katika chungu na ile ina maana tayari ina mtu tayari.
Ile kwa hatua ya kwanza na pili tayari, kwa sababu utengenezaji wa boti una hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne. Hatua ya kwanza ni kuzalisha katika mold, kufanya finishing ile ya kutumia wax kama alivyokuambia mwenzangu. Hatua ya pili ni kutengeneza, kulaminate vile vitambaa kwa mchanganyiko wa material kama resin na hardener. Na hatua ya tatu ni kutia taruma. Hatua ya nne ni kuja kupiga rangi. Kwa hiyo pale itakuwa boti.
Boss, kazi vipi? Habari? Salama again.
Salama.
Naona kazi kazi.
Ndio kazi kazi hapa ndio tupo hapa tuna.
Kwa jina bwana unaitwa nani?
Na kwa jina naitwa Suleiman Abdalla Juma. Mkazi wa Kitope.
Tumeona boti ile fiber imetoka katika chungu. Labda tuambie hii kazi hapa umeanza kuifanya tokea mwaka gani?
Kazi hii kwa mie bado mgeni, maana ndo kwanza labda na miezi miwili nipo kwenye kampuni hii kwa muda mchache tu, kwa sababu bado sijawa mzoefu hivyo.
Ndio. Labda changamoto na raha ambazo zipo katika kazi yako ni zipi na zipi?
Raha zipo nyingi, maana tupo tunafanya kazi kwa umoja, tunajumuika sote. Tunashukuru viongozi wetu wako timamu, wanatusaidia sana tukufanya hizi kazi. Changamoto ndo kazi za kawaida tu hizi ndogo ndogo tu, tupo wenyewe ndo tunaendelea na kazi.
Wakati kitu kinakwenda sawa.
Kila kitu kinaenda sawa.
Chifu, habari.
Njema, habari zako? Njema, njema, habari za kazi.
Naona unavua gloves, unaweka mambo sawa. Pale nimeona utaalamu wakati mnatoa boti mlikuwa mmevaa magloves. Baadaye mkaambizana kuwa mvue magloves. Huu kuna tofauti gani hapo?
Tofauti ya Bakari Abdallah Hamis, kwa maarufu wangu ni Chief Baker.
Kwanza kwa jina lako unaitwa nani?
Ona, kutokana na wepesi wa kutoa kile ni chombo kina nyanyuliwa juu. Sasa ukitoa glavu inakuwa inateleza. Sasa ukiwa mikono mitupu na faini unapata kupata ile balance nzuri ya cha kukichukua na kukishusha chombo ambacho kwa hali ya nini? Ya usalama kabisa.
Na nimeona kuwa wakati mnatoa kama vile mnaimba imba, yani hii inakuwa inaleta mizuka gani?
Hiyo ni morali wa kazi tu, ni morali wa kazi na motisha wa kazi basi.
Wewe mnakuwa mnaimba imba.
Aya, matani yamo katika kazi, nyimbo zimo, ndio tena ndabu morali.
Mwenyewe unakuwa unaimba.
Morali wa kazi sio.
Bwana. Nikushukuru Asante sana.
Unajua ni morali wa kazi. Haya watu pangu.
Chifu vipi?
Safi tu.
Salama kini? Za kazi.
Nashukuru basi. Safi tu.
Kazi inaendaje endaje?
Fresh mpaka sasa hivi.
Kwa jina?
Kombo Masilima.
Hii kazi unaifanya kwa mudi au kwa kuwa umepangiwa tu?
Pamoja sana, naipenda sana kazi. Sana tu.
Kumbe changamoto, hakuna kazi inakosa changamoto.
Changamoto lazima ziwepo. Sababu muhimu, sababu hii ni sumu. Hii ni sumu. Changamoto lazima tuweze, kwa sababu lazima hapo tufanye kitu ambacho hakika maziwa tunapata kila siku.
Yapate kila siku.
Kila siku.
Mkuu, usogea kidogo mkuu mara moja hapa.
Mafundi wanazungumza hawa. Maziwa hii kazi nasema kidogo ina changamoto ya sumu hii. Na sijaona hata sufuria la maziwa humu.
Ni kweli, unajua chemical zote, viwanda vyote vya chemical duniani vinakuwa wanajaribu kuangalia zaidi wafanyakazi wao kulingana na suala la chemical. Na sisi pia tumeliangalia hilo na tuna mipango kwa chini ya uongozi wetu wa Mheshimiwa Kombodo Msingiri kwamba kila baada ya muda tutakuwa tunawapima wafanyakazi wetu ili kuhakikisha afya zao ziko salama, na maziwa yanapatikana kila siku hapa na yanaweza kuonekana mkiyahitaji zaidi.
Chifu, maziwa yapo?
Yapo. Yapo tu.
Si ya unga hayo?
Ya uhakika.
Ha?
Ya uhakika sasa.
Kwa hiyo maziwa kiko sawa.
Kiko sawa.
Hii mnakuwa mnakipika kwa tende au maziwa tu?
Maziwa tu.
Eh bwana, tena unakula mwenyewe nyumbani.
Hapo sawa mwanangu.
Kwa hiyo bwana mkuu, kwa hiyo maziwa hapa yanapatikana asubuhi.
Yanapatikana kila baada ya kufanya kazi wamemaliza pale ndo wanapiga maziwa yao wanaenda zao, kwa sababu wasinywe maziwa alafu baadaye wakarudi tena kazini. Unatakiwa ukishakunywa maziwa unaondoka.
Kwa hiyo hapa cha mchana kinapikwa papa, kila kitu kinapikwa papa.
Cha mchana kinapikwa hapa hapa. Kwa sababu unajua wafanyakazi wanahitaji kila baada ya masaa 6 wapate chakula. Kwa hiyo na ikiwa chakula kinapikwa hapa hapa unakuta ni rahisi kwa wao kukipata chakula kwa wakati. Katika muda wao mapumziko saa 6 mpaka saa 7 ndo wanaingia tena kazini, wanapata lisali moja baada ya kula.
Nimeona utaalamu umemwaga chini hapa. Hii ni kitu gani labda tuseme?
Kitaalamu kama chombo cha fiber ambacho huwa kipo baharini.
Chombo cha fiber kiwa
Chombo cha fiber ambacho huwa kinatakiwa kiende kikavue baharini, lazima utumie kitambaa kama hiki cha fiber.
hichi ni kitambaa. Hichi kwa ukienda darajani kinauzwa hichi.
Hapana, huwezi kukipata hichi kwa sababu ni material ya fiber.
Aha.
Fiber ni chemical ambazo kwa zinachanganywa kwa ajili ya kutengeneza ile boti. Sasa kitaalamu kama unatengeneza boti ya baharini lazima utengeneze kitambaa hichi 450. Hii ni namba 450 kwa kuichanganya na ile pale namba 600.
Hivi vitambaa viwili hivi tofauti.
Vinachanganywa tofauti. Sasa ukitumia 450 na 600 ile boti inakuwa imara.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kufanya ubabaifu kutumia vitambaa ambavyo kwa ni namba 300. Ni vitambaa namba 300 kwa ajili ya finishing tu. Wengine wanafanya hivyo, lakini sisi hatuwezi kufanya kwa usalama wa wananchi zaidi na mali zao.
Kwa hiyo hiyo
Kwa kuongezea kidogo, hivi ni vitambaa ambavyo tunavitumia katika kutengenezea mwili wa fiber. Huo mwili unaoona huo umetokana na vitambaa hivi hapa unavyoviona hapa.
Ile ambayo iliyotoka imetoka vitambaa hivi hivi.
Kabisa kabisa, ndio. Na hivi vitambaa viko vya aina tofauti. Kuna kitambaa hichi hapa kama unavyokiona, tunakiita kitaalamu tunakiita chop strand mat. Ni chop strand mat. Ni kitambaa chepesi sana manake, ni mkeka mlaini. Alafu tunakuja kwa upande wa pili, unakuta mkeka huu hapa.
Huu kidogo mzito, sio?
Huu mzito sana, mfano wa gunia huu. Unaona?
Mzito huu.
Sasa huu kitaalamu tunauita oven mat. Oven mat. Huu kazi yake kubwa kwa kweli ni kuleta uimara wa ule mwili wa chombo chenyewe kilivyo. Kwa sababu ule ni mwepesi katika kumimina kwako chombo. Maana kuna utanguliza ule kwanza. Sasa itategemea ni layers ngapi ambazo unazitaka kuzitumia katika chombo chako, katika ule mwili wako. Kwa sababu kile chombo unapokiona pale kimewekwa kwa layer maalum zile. Inawezekana ni layer 5 ama ni layer 7. Sasa inategemea uimara gani ambao unautaka wewe mwenye chombo kuutengeneza. Kwa hivyo utatanguliza kwanza, utatanguliza kile kule chop strand mat kile. Baada ya kumaliza chop strand pale, itategemea ni namba ngapi unaitumia. Unaweza ukaweka layer moja. Baadaye ukatumia layer ya pili. Lakini sasa layer ya tatu unatumia oven mat hii. Ukisha kuweka oven mat, maana juu yake sasa inakuja chop strand nyingine. Baada ya kumaliza chop strand nyingine, sasa wewe mwenyewe unahesabu layer zako ngapi ulizozitumia pale.
Ndio. Kamanda, tufikie hapo maana tunaweza tukatoa hii hadithi tukasababisha watu wengine wafungue viwanda vyao kwa kupitia elimu yako.
Okay.
Wakuu, habari za hapa? Mambo koje?
Safi tu.
Kazi naona zinaendelea.
Naendelea.
Haya maji mliyatia makusudi au mvua imenyesha imeingia humu?
Maji tumeyatia makusudi kwa sababu ya kubandua kiurahisi hii boti tulotoa.
Kwa hiyo ili itoke humu, kati hichi ni chungu, si ndio? Ili itoke humu mnatakuwa mnatia maji, si ndio?
Wakati wa kutoa, lakini kuna kwa tumepaka dawa maalum ya kufanya kupata kubanduka mara moja. Haya maji yanasaidia tu.
Haya maji yana dawa.
Maji hayana dawa, maji ya kawaida tulotia. Yanasaidia kwenye kubandua tu wakati wa kutoa. Kuachia mara moja, kuachia na mbao ile kuwepo hii fiber.
Hii tunaita mbao, tunaita fiber. Okay. Sawa, kwa jina labda unaitwa nani?
Naitwa Ahmad Mansur Saleh.
Amada Mansur Saleh.
Mansur Saleh.
Ushawahi kukutana na changamoto katika kazi yako hapa?
Ndiyo, changamoto zipo.
Ipi ambayo umekutana nayo ambayo imeweza kusababisha matatizo kidogo?
Changamoto za kawaida tu, sio za matatizo. Changamoto za hapa Kimsingi tulipomaliza hizi kazi ilikuwa mwanzo hatupate yale ni maziwa, tupate maziwa kunywa, ilikuwa mwanzo hamna. Lakini sasa hivi mambo yote yako mazuri.
Kwa hiyo sasa hivi mnapiga maziwa yenu.
Sasa maziwa kama kawaida, kazi zinaendelea.
Kwa kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Nikushukuru sana.
Tunashukuru kwa hilo.
Haya bwana. Chifu, naona unaendelea hapo. Au sio bwana? Safi kabisa. Mtazamaji wa Safari, nataka nikuoneshe baadhi ya vitu. Hebu viangalie kwanza baadhi ya vitu kidogo kule. Unaona moto unawashwa, sijui moto ule wa kazi gani. Twende kule tukauangalie. Mpige picha yangu, naomba usogee kule. Kazana kazana hivyo haraka kidogo.
Tutafika usikonde, ya kukosa chonde chonde kwenye runinga yako tutakufikia na sheha wako tani kwako ndani ya hii safari safari tutayasikia maoni yako.
Bosi, naona kama unaondoka ondoka hapo bwana. Arbab. Habari bosi.
Safi, kwema.
Salama. Yaani kama vile unankwepa kwepa ni, eh?
Hamna, nakuja kuchukua kuni kwa ajili ya kutengeneza kurukuru pale.
Unatengeza nini?
Kurukuru.
Kurukuru ndo nini?
Kurukuru yani ni kama vifaa ambavyo kwa tunatumia kwa ajili ya kuweka sawa vile muda wa kutengeneza boti
Kwa hiyo kinaitwa kurukuru.
ya kurukuru.
Mtazamaji, jamaa amesema ameenda kuwasha moto kwa ajili ya kwenda kutengeneza kurukuru. Kurukuru ni nini? Atatueleza vizuri. Jina unaitwa nani?
Naitwa Omar.
Omar.
Yeah.
Kurukuru linakuwa ndio kama lipi?
Kurukuru nakuwa ni kifaa maalum ambacho kwa kipo muundo wa chuma. Hichi inakuwa tunatengenezea pale tukishaweka vitambaa katika boti, ndio tunachukua hii kurukuru tunaweka sawa vile vitambaa kwa ajili ya boti itoke safi bila matatizo yoyote.
Kwa hiyo chuma mnakipiga moto hapo hicho.
Ya hichi tunakipiga moto kipate kuzunguka kwa sababu inakuwa ile dawa inagandisha, inakuwa tukitumia hakizunguki. Kabla ya kutumia tunakipiga moto ili baadaye kipate kuzunguka tukitumia. Ya.
Sawa. Naona unaendelea kazi.
Asante.
Asante sana bwana. Mtazamaji, nataka uone hilo kurukuru linavyotiwa moto hapo ili chuma kile kipate moto, le ringi ya ile chuma iwe inateleza kwa ajili ya kazi yake ambayo inaenda kuandaliwa. Mpiga picha yangu, naomba ukae mbali kidogo, maana wenzetu wakifanya kazi kama hizo wanapewa maziwa. Sisi huku mwana hakuna maziwa bwana. Kwa hiyo mpiga picha yangu tusogee huku, sio kwani baadaye ukanipa kesi. Nikaondoka naye kama mpiga picha wa kipindi cha Safari. Amepata first aid na anatakiwa anywe maziwa kwa haraka. Hebu hapa kuna boti nimeiona inakatwa katwa. Nikuoneshe kwa uzuri hii sija boskazi. Kwa jina
Abed Mansab Ali.
Abedi.
Mansab Ali.
Hii kazi uko nayo miezi mingapi?
Hii kazi niko nayo kwa muda miaka 2 sasa.
Unaifanya kwa mapenzi au unaifanya tu kwa kuwa baba amepangiwa ufanye kazi?
La, kwa mapenzi.
Mapenzi kabisa.
Naam.
Tupe changamoto ambayo ushakutana nayo katika kazi yako.
Changamoto kwa kweli hakuna.
Kuna kazi ambayo inakosa changamoto aina yote?
La, nakusudia hamna matatizo ambayo naweza kusema changamoto, kwa sababu hapa napata kipato cha halali alhamdulillah. Kabisa.
Kwa hiyo kiko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Unakichezea upato.
Alhamdulillah.
Unacheza upato.
Upato sichezi, lakini tuko katika mambo ya kuwekeza wekeza.
Ehe. Kwa hiyo mapato yanaenda vizuri, huduma, vifaa vyao viko vizuri.
Naam. Alhamdulillah, kama unavyoona.
Huu msumeno sio ambao
Au kwa mbao na kwa kazi nyingine unafaa kazi.
unaweza kufanya kazi nyingine aina yote.
Kabisa kabisa.
Hapa kazi unaifanya sasa ni kitu gani?
Ni foma. Ni foma hizi.
Ni ipi maana yake nini?
Kama unavyoona life jacket kwa mwanadamu, basi na hizi ni kwa ajili ya chombo.
Kwa hiyo hapa mnazitia na kuzichonga.
Set ewa, endapo kikipata hitilafu hakitoweza kuzama.
Kwa hiyo hii inasababisha kwa boti.
Zame. Naam.
Kwa hii ni kila fiber ambayo mnazitengeneza nyinyi, baadaye zinakuja muundo huu.
Lazima lazima.
Baada ya hapa kinachofuata
Ni finishing mkanda na mabenchi, chombo kinakuwa kimekamilika kama unavyoona kile pale.
ambacho kilikuwa kiko tayari kile kule.
Ewa.
Kwa hiyo labda inakuja rangi na kila kitu, sio?
Naam, naam.
Nikushukuru sana bwana.
Asante bwana, karibu. Asante.
Naona kama unapiga kiarabu, unapiga tende sana.
Na maziwa. Ewa.
Bwana.
Kabisa kabisa.
Nikushukuru sana. Safi kabisa. Mtaalamu nimeambiwa kwa ile ndio ina ni wanakatakata, ile ndio sababisha kwa boti sizame.
Isizame ile pale ni life jacket ya boti kwa sababu boti baada ya kushakuitengeneza, wengine wanafanya kutengeneza kama hivi. Tusogee hapa ili tufahamishe zaidi. Unaona hii baada ya kutia fomu hapa ndani ndio sasa tuna laminate tena fiber ili kuificha ile fomu ili isiharibike kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Na ukitia fomu uzuri wake kwamba hata hii boti ikatoboka humu, siku nyingine mtu yuko kijijini mbali na kufanya marekebisho ya boti, basi inatoboka boti humu kwa ajili ya kuvuta nyavu, mishipi na kamba. Sasa maji yakiingia humu ndani kwenye fomu, ikiwa boti ina fomu haiwezi kuzama ikapotea.
Lakini kama haina fomu, kuna wengine wanafanya hiyo kama ubabaifu fulani, sisi tunaita, wanafanya hivi, wanatengeneza moldi, wakishatengeneza moldi wanalaminate, wewe ukija unaona ndani kuna fomu, lakini hamna fomu. Madhara yake tutakuja kuiona baadaye, baada ya kutoboka. Ikitoboka, ikitokea kuzama, maji yakiingia ndani, boti inapotea.
Nikushukuru sana kwa hayo mawili matatu, mtazamaji wa Safari, na hii ndo Safari.
Kutazama